Maana chai mpaka sasa hivi bado haijaiva.
Chai bado kidogo mume wangu.
Ovyo.
Ngoja niangalie.
Yaani mtu unakuta majani ya chai yapo, sukari ipo, lakini bado chai kupika kwa muda inakuwa ni shida. Ndio maana mnasababisha watu tunakuwa tuna nani? Ah.
Basi mume wangu chai hapa.
Eh.
Yaani unapenda kulalamika.
Kulalamika muhimu.
Wewe si unajua kabisa mkaa jinsi ulivyo jamani.
Tayari hapa. Naona sasa. Ah, kabla hata chai wewe nani? Hii chai mbona nani sukari na maana chai haijaungwa.
Sasa si haraka haraka mume wangu, weka tu nikuwekee.
Aibu. Karibu bwana, sukuma. Ah, karibu bwana.
Nakuona mzee Mchoyo.
Ah, jina langu lakini sio roho yangu. Mimi ni mwema sana.
Odi.
Nimerudi tena.
Umerudi wapi tena?
Ni nani wewe?
Wewe unione.
Kabisa.
Habari yako?
Salama ise.
Mzima kabisa.
Ni mzima.
Ah, vipi bwana?
Mbona unatoka kwa hofu ndugu yangu?
Aise.
Nini?
Aka na amani tu ya kutosha.
Wewe unaonekana huna amani ndugu yangu.
Mimi hapa.
Eh.
Ni kweli bro, hujakosea.
Eh.
Babu, shida mpanga hapa nilipopanga baba mwenye nyumba mzee Mchoyo anasemaga hilo hilo ni jina, sio moyo wake.
Nini? Hmm? Eh.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa sawa.
Eh.
Alisharudi tena mzee Mchoyo hapo?
Unauliza? Nimepata kifinyo sasa hivi hapa. Ninapokuambia hapa nimepata kifinyo. Ndio maana nimekuuliza wewe nani?
Basi tuachane nayo. Unamwona mgeni wangu huyu? Anatafuta chumba.
Hapa?
Eh.
Hapa hapafai. Unataka kuishi hapa?
Eh, bwana.
Sawa.
Nataka nipange hapa. Eh.
Basi nisubirie hapa. Nataka kwanza niingie hapo ndani nilikuwa nimebandika vitu vyangu sasa. Ngoja niingie. Nakuja sasa hivi.
Sema shida yako. Sema shida yako. Aha. Wewe natakiwa nikuangalie nikujue tatizo lako ni nini. Tulia. Hapo umefika kwa Dr. Kibwengo Maulana. Kaa kwa kutulia. Shida yako ni nini? Tulia. Aha. Yako kubwa, mdomo umekuponza. Sasa nakwambia nasaidiaga wenye matatizo ya kweli, lakini wewe inaonekana huna adabu. Unaona, umekosea, mdomo wako umekuponza. Sasa inatakiwa iwe funzo kwa wengine ambao wana fyatuka fyatuka maneno. Hapa wanakuja watu wenye matatizo, lakini wewe umejitakia na siwezi nikakusaidia. Siwezi nikakusaidia, nasaidia wenye matatizo ya kweli, lakini wewe mdomo wako umekuponza. Sasa utatembea hivyo hivyo na utazunguruka dunia nzima, hutoweza kusaidiwa. Waganga waongo huwa wanawasaidia watu kwa kusema kwamba wanawasaidia, kumbe wanawadanganya. Sasa wewe una matatizo, inabidi ujifunze, dunia itakufundisha. Unaweza ukatoka hapa, sikutaki na siwezi nikakusaidia. Au nikuongezee tatizo? Toka hapa na uondoke. Jinga kubwa. Unajua watu kama hawa inatakiwa wajifunze. Midomo huwa inaponza watu, mdomo uliponza kichwa. Sasa ataipata. Hey, najua alikoharibiwa. Huyo atakuwa ni mzee Mchoyo. Huyu ni mzee Mchoyo tu, hakuna mwingine, na siwezi kumsaidia.
Ya redio.
Sauti ya redio ina shida gani mama?
Sio shida, kwanza nasikia gani unatumia umeme, yani wewe ndio unatumia umeme mwingi sana. Punguza kwanza sauti ili tusikilizane vizuri. Natumaini mzima kabisa wa afya.
Kabisa.
Sasa basi, nimekuja kuchukua hela ya kodi.
Swala la kodi halina shida, lakini jambo moja nataka nikwambie kwanza.
Ndio.
Kwanza usikaribie ndani.
Sasa ndani mimi niingie kufanyaje? Hapa panatosha.
Hivi no. Hem, jiangalie jinsi ulivyo. Wewe binti mzuri, unaenda kutembea na ule mzee kweli? Hivi mzee Mchoyo anakupa nini? Unang'ang'ana na ule mzee wa nini?
Niendane, nisiendane, mimi nachotaka ni kodi.
Yule mzee anakuchanganya na nini? Hichi kijumba chenyewe cha ulisi ndugu zake kilikuwa gesti kwanza hichi kichumba hichi. Yaani swala hilo hamna.
Unaonekana unadharau eh?
Hamna.
Nigie kodi mimi niondoke.
Sikiliza, karibu ndani.
Ndani siingii.
Unajua bado najiuliza sana. Yule mzee anakuchanganya na nini? Hichi kijumba chenyewe cha ulisi ndugu zake kilikuwa gesti kwanza. Yule mzee.
Nipe kodi niondoke.
Karibu ndani. Kodi tu.
Ndani siingii. Sasa hivyo basi naondoka, atakuja mwenyewe.
Ah? Unatamba.
Kijana, usitake mimi nichafukwe. Ulikuwa unaongea hapa, mimi ni wa Kigoma, mimi wa Kasulu, mimi wa Kibondo, Kijana, nikamwambia hujawahi kufanya na kufanyiwa. Uliza kijiji chote hichi kwamba mzee Mchoyo ni nani, watakwambia kule. Nyie vijana mjui. Sisi mnaotuona vijana wa zamani, uchawi ndio silaha yetu kubwa sana. Maana hata ukinipeleka serikalini hauna ushahidi. Hivi leo nimekuweka umekuwa bubu wewe. Ukienda kushtaki utanishtaki utanishinda mimi? Shinda mimi? Sasa na leo hii laiti ungenikuta shetani wangu wa leo, shetani wangu wenye roho mbaya umefunguliwa minyororo, ningekufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyia katika hii dunia. Wewe kunikejeli mimi wewe? Kwanza naona kwanza uongee, tuongee vizuri. Haya, tamba baba.
Mzee.
Mtoto wa Kigoma tamba.
Imerudi kweli? Halo. Eh bwana. Mzee, kuanzia leo sitodharau wazee, sitodharau vijana, wala sifanyi chochote. Mimi kuanzia leo wewe umenikomesha. Sirudii tena mzee wangu. Baba, naomba nisamehe.
Na sio kuniomba samani mimi. Shukrani yote muombe yule mwenyekiti yule wanamuita Samuel Mdini, ndio amekuja kukuombea msamaha wewe. Ndio atakao uende ukamuombe msamaha. Bila yule wewe nitaka nikugeuze wewe chura. Naona bado akili yako haija kunani kidogo.
Mzee, mbona matatizo hivi? Mimi nimekuja kuomba msamaha lakini bado
F F
jamani. Mzee, wewe mzee.
nakuomba.
Bwana basi.
Kamshukuru sana Samuel Mdini. Ndio amekuja kukuombea samani. Bila yule.
Kwa hiyo vitu vyote vinatoka wapi?
Vinatoka wapi?
Vinatoka wapi?
Huo ndo uchawi. Ukisikia uchawi uliza kwa mchawi nani hapa kijiji kizima, watakwambia mzee Mchoyo. Wewe kuanzia leo, haya potea kwanza, sitaki kukuona hapa. Ondoka. Ala. Uchawi.
Naona umerudi tena.
Naam, nimerudi mganga.
Ehe, naona umefanikiwa.
Si unaona sasa hivi naongea?
Safi sana. Sasa kabla ya yote, ngoja nikaongea na watu wangu wakubwa wa kazi.
Wakubwa kazi wapi nikuja kukwambia wewe ndugu yangu?
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa heri.
Jamani, mambo ya uganga hayo. Kaenda wapi sasa? Kika niambia nimsubiri. Inawezekana nikaondoka, alafu sasa ikanikuta mengine. Mimi watu nimsubiri hapa. Manake. Hey! Umerudi?
Wewe ulikuwa una wasiwasi sana. Nilikuwa nimeenda kupata ramani.
Ndiyo.
Umenielewa? Na hapo umenifurahisha sana.
Kwa nini mganga?
Umenifurahisha sana. Ndivyo inavyotakiwa. Binadamu muishi kwa adabu. Inabidi muishi kwa adabu. Hususa kwa nyinyi vijana. Vijana wengi wana tabia mbaya. Na ndio maana huwaga watu wanakomeshwa. Wezi, wanaopenda wake za watu, wanaodharau wazee. Unaona bwana? Wengi wao unaona matahira wanaokula jalalani. Sio kwamba ugonjwa wa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sio kawafanyia vile. Hapana, hapana. Unakuta mnafanyiziwa. Unaona? Mtu akija kwangu umemuibia. Lazima nimsaidie. Na ndio maana wewe ulikuwa na makosa nikakataa kukusaidia. Fanikiwa.
Ndio maana mimi mganga nikaona ulivyoniambia kweli, nikaenda na akanisamehe. Kwa hiyo kumbe inawezekana, kumbe kuna waganga wengine wanakuwa wa kweli
kabisa. Umeenda kutii sheria bila shuruti. Nakwambia sasa hapa umebarikiwa. Na ili nikuonyeshe kwamba mimi na mimi nakubariki, ngoja nikupe baraka zangu ili ukienda kule ukatafute hela upate maisha yako yawe mazuri. Na kuanzia leo uwe na adabu.
Ndiyo kweli.
Shika hichi kibuyu.
Eh?
Shika hichi kibuyu. Shika hichi kibuyu, usiogope. Hapa ndo umefika kwa Dr. Kibwengo Maulana. Sema shida zako humo zote, unavyojisikia matatizo yako yote, tamka hapo.
Niseme kwa sana?
Sema taratibu. Nong'ona, ongea shida zako zote. Kama hujabarikiwa kuoa, utaoa. Kama kazi upati, utapata. Sema shida zako zote. Hapo utapona. Basi hapo umebarikiwa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na kusihi kabisa, ukienda mtaani, ukimwona kijana mwenzako anafanya matatizo, usimuunge mkono hata mara moja.
Sawa.
Wanaopenda wake za watu, wanaoiba, kukabakaba, sijui kuvuta bange, unaenda kubaka, hiyo haitakiwi.
Nimekuelewa.
Nenda ukaishi kwa amani na mafanikio mema huko uendako.
Nimekuelewa mganga.
Mimi ndo Dr. Kibwengo Maulana bwana.
We kweli mganga.
Ha? Unachezea?
Umeniambia kitu sasa hivi nimepona. Mimi nikushukuru.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana.
Huwezi kuondoka mpaka niondoke mimi, nitangulie kuondoka.
Tena?
Ndio inavyotakiwa. We kilinga unakijua au we mtoto mdogo? Mdomo wako huo. Chunga mdomo. Hey.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.